Yaani kutafuta ule uhusiano wa kwamba Berkane amebebwa, wanautafuta kwa tochi.
Yes, mimi naungana na wewe Sofia. Na kwa nini?
Wanautafuta kwa tochi.
Yani Simba anatafuta kichaka cha kujifichia kwamba kwa nini walikosa ubingwa, wanaanza kulaumu refa. Kwa sababu acha tu tuende kwa uhalisia uwanjani dakika 100.
Acha tuwapashe.
Yes, dakika 180, si ndio? Dakika 180 Simba mechi ya kwanza imemaliza na possession ya 48. Berkane alikuwa na 52 tu. Jana Simba amemaliza na possession ya 50 na ngapi? 58, sio Berkane alikuwa na 42.
Na mechi mbili shot on target ni moja.
Alafu angalia tu shot on target moja kwenye mashuti 16 ambayo Simba wamepiga kwenye mechi mbili. Refari ndo akawaambia mpige nje mashuti mnapiga. Kwa sababu katika mashuti 16 Simba mechi ya kwanza alipiga mashuti 7, mashuti 9. Hakukuwa hata on target moja. Mechi ya jana amepiga mashuti 7. On target ni moja tu ambayo imekuwa goli, si ndio? Lakini angalia Berkane mechi ya jana wamepiga mashuti 6, matano on target. Sasa hiyo ni nani, ni refari? Watu kupiga mashuti ya lenge lango ni refari? Mechi ya kwanza on target Berkane wamepiga mashuti 14. Mashuti 7 alikuwa on target, mawili yakawa magoli, si ndio? Hiyo na yenyewe ni refari. Yaani kuna namna sisi hata kama ndio kiuhalisia, yes, ndio kwamba kuna namna labda wanaweza kuwa favored, lakini sisi tukiwa na timu nzuri bro, hatuwezi kuwa yaani tunashinda.
Yeah.
Kwa mfano nitakupa mfano mdogo tu.
Quality.
Tuangalie kipindi ambacho TP Mazembe anakuwa bingwa. Sio kwamba hizi figisu hazikuwepo, zilikuwepo. Tena inawezekana zaidi ya hapa. Zilikuwepo zaidi ya hapa. Kwa sababu mimi nakumbuka kipindi kile kila kitu walikuwa wanaamua Ahli. Sio kafu, Ahli. Yaani wale wakisema kitu fulani ndio twende nacho, kitu fulani ndio twende nacho. Umeona? Lakini still bado Berkane, TP Mazembe akamanage kuwa bingwa. TP Mazembe itaja amechukua mara mbili mfululizo ile ambayo Simba amelikosa jana. Alichukua mara mbili mfululizo. The same bado akawa klabu bingwa anachukua. Umeona? Anaenda nje anafanya vizuri. Kwa nini? Licha ya unamfanyia figisu, lakini TP Mazembe ana quality. Mashuti yake matano atakayopiga lango, golini manne. Ah, refari unakataa. Ah, wewe ambaye wewe refari ndio uko favored kwake, unafunga magoli mawili sana, nani anaibuka mshindi hapo? Kama Simba angemanage haya mashuti 16 aliyolenga lango, matano ngwa magoli, tungeanza kulalamika issue za refari hapa. Kuna namna yani lazima tukubali au tukatae. Tunaweza tukalalamikia sana marefari, lakini quality yetu, kwani hata msimu Yanga anaondolewa robo finali na Mamelodi, si lawama nyingi zilikuwa si refari tumenyimwa goli na nini, lakini kiuhalisia Yanga walikosa magoli mangapi kwenye ile michezo?
Mzize alitengenezewa nafasi nyingi.
Wange convert zile nafasi zikawa mabao, kungekuwa na malalamiko kusema refari amesema ametunyima, si refari aenda kuangalia.
Shazoea huruma huruma.
Refari, yani kuna namna. Alafu hii kitu sisi hapa soka yetu la ndani ndo haitengeneza, ni kwamba Simba na Yanga wao lazima washinde tu, yani wakifungwaga wao ni hapana. Sasa tunapoenda nje lazima ujipime na mizani. Sisi kiuhalisia hatuna ukubwa huo ambao sisi tunajipa tukiwa ndani kama tukienda nje kule. So nje yao umekutana na Berkane, Berkane ambaye kuanzia 2021 ni finali yake ya 4 na anachukua kombe mara tatu. Umeona? Yaani mtu hii ni finali yake ya 4. Last season ametoka kupoteza finali kwa goli la ugenini dhidi ya Zamalek. Sasa wewe hii ni finali yako ya kwanza kwenye miaka 33.